Diaspora wa Tanzania waishio nchini Kenya. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kuweza kuwahabarisha madhumuni ya kikao tulichokuwa nacho, maeneo muhimu ya ushirikiano na matokeo chanya ambayo yametokea katika mkutano huu, hati za makubaliano ambazo tumezitia saini katika maeneo matatu muhimu: ushirikiano katika masuala ya mipaka, lakini pia ushirikiano katika nyanja za elimu na sayansi na teknolojia, lakini pia tumewekeana makubaliano ya kuendeleza majadiliano ya kidiplomasia na kisiasa. Kwa hiyo sisi tumetumia nafasi hii kwanza kuwaeleza Watanzania walioko huku kwamba tunathamini sana mchango wao, tunathamini sana ushiriki wao katika kukuza mahusiano yetu na Kenya ambayo yako vizuri sana. Wenyewe ni kiungo muhimu sana kati ya Wakenya na sisi. Na kama waziri wa mambo ya nje, dhamana yangu kubwa ni kuweza kuwaunganisha Watanzania waishio nje, na kama mlivyosikia imekuja vikundi mbalimbali, na vikundi hivyo kuna ile wanaitwa professional group wenye ujuzi, wahandisi, madaktari, lakini pia ambao kwenye mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tumewaasa kwamba ni vizuri waweze kuchangia kwa njia moja au nyingine. Kaambia hata kama huwezi kuwekeza, lakini ujuzi walionao in terms of knowledge wanaweza kuwa wakufunzi. Kwa hiyo sisi tumewaambia kwamba tunatambua sana mchango wao, lakini pia na wenyewe watambue kwamba wajiongeze. Maanake sisi wa Tanzania nadhani tuna utamaduni wa kungoja cha kupewa. Naambia kwa mfano kuna fursa za Kiswahili. Kiswahili sasa hivi tumekichukulia kama bidhaa, na katika mashirika ya kikanda, Umoja wa Afrika, SADC juzi imepitishwa. Kwa hiyo tukawa naambia pengine wasisubiri mpaka serikali iwaite au iwaonyeshe fursa. Fursa zipo. Tumewaomba pia kama wanaweza kaanzisha vituo vya kufundisha Kiswahili. Na nimewapa mfano kwamba leo asubuhi tulikuwa hoteli tunakunywa chai, Mheshimiwa waziri mmoja akawa anaagiza kitu chakula, lakini Mkenya akasema lo, Kiswahili cha Tanzania kitamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa kweli kinauzika, ni kitamu. Kwa hiyo mimi nasema nimefarijika, manake isingekuwa rahisi na hasa katika mazingira ya sasa ya COVID kuweza kuwa na mkusanyiko kama huu, lakini Mheshimiwa Balozi ameona ni muda mwafaka angalau tukutane na viongozi wa jumuiya ya Watanzania walioko huko. Kwa hiyo mimi nasema bahati nzuri pia tumekuwa na mawaziri ambao wanatoka kwenye sekta muhimu, akiwemo Waziri Lukuvi wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, tukiwa na Waziri Profesa Ndalichako, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia tumekuwa na waziri wa Mifugo na Uvuvi. Tumekuwa hapa pia na manaibu waziri wa Viwanda na Biashara na Mambo ya Ndani. Kwa hiyo mazungumzo hasa ya diaspora yanagusa maeneo hayo ya uhamiaji, ya ardhi, ya vyuo vikuu, kwamba wengine wanamaliza masomo yao huko kurudi nyumbani wanaonekana kama wananyapaliwa. Kwa hiyo kwa kweli nao wamefarijika kwamba wameweza kupata majibu mazuri na wamehakikishiwa. Kwa mfano, kumekuwa na swala mjadala mkubwa kuhusu kwamba Watanzania walioko nje hawaruhusiwi kumiliki ardhi. Mheshimiwa Lukuvi amehakikishia kwamba sio kweli, kwamba kila mmoja ana haki ya kumiliki property, kumiliki ardhi, lakini ni kufata sheria na taratibu, na kwamba wasitumie watapeli, watumie njia zilizo wazi, viko wazi, na kama sio ardhi uko huru kuweza kununua hata gorofa, ukanunua apartment. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa mazungumzo mazuri, mbali na kula chakula kizuri tulichoandaliwa, lakini pia tumepata na chakula kizuri cha michango ya mawazo, ushauri, na sisi wenyewe kuhakikisha kwa kweli kwamba tunathamini sana mchango wa Watanzania waishio nje. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, maana mimi nasema kwa wanadiaspora mimi ni kama jimbo langu. Maana ni waziri wa mambo ya nje, majimbo yangu ndio hayo ya wanadiaspora, mabalozi wangu ndio jimbo langu. Kwa hiyo mimi nimefarijika kweli kwamba nimekutana na wananchi wangu wa jimbo langu.
Lakini pia niwashukuru sana wanahabari. Kwa kweli mimi nasema mmetupaisha sana na sikujua kama mpo. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kushirikiana, na hasa nyinyi ndio mtasaidia kama kutoa msukumo kwa yale yote ambayo tumeyazungumza hapa, ambayo tumekubaliana, na mmeona kwamba Wakenya kwa kweli wanatupenda sana. Mahusiano yetu yamefika katika ngazi ambayo kwa kweli labda tumesema tumearusha, tuko vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba katika ngazi ambayo tumefikia nadhani tutakwenda mbali, na tunawashukuru sana viongozi wetu. Hasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ametufungulia baada ya ziara yake ilikuwa mwezi wa Mei, sasa hivi mwezi wa 8 tumeshafanyika mambo mengi sana. Mawaziri wa sekta wamekubalia, wamekutana, biashara wameondoa zile sintofahamu nyingi, vikwazo vingi. Waziri wa mambo ya nje, mawaziri wa afya wamekutana. Sasa katika yote haya tumeyaleta pamoja katika hii tume ya pamoja, na mwishowe wamefurahi sana kwamba kikao kinachokuja kitakuwa Tanzania, na kila mtu ana shauku ya kuja tukawa na kikao cha pamoja tena, lakini tumesema.